Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekaribishwa kutoa hotuba na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na tumsikilize.
Tukae. Wasanii wetu oye! Tanzania safi! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Ali Karume, Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Katekamba, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa mawaziri, natambua uwepo wa waziri mstaafu Mheshimiwa Masha, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Natambua pia uwepo wa mzee wetu Mzee Joseph Butiku, mwenyekiti mtendaji wa mfuko wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Waheshimiwa wabunge, na leo hii tunaye mwakilishi wa bunge Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa Geita, mwakilishi wa familia ya watoto wa baba wa taifa, makatibu wakuu wa wizara zote mlioko hapa, Dr. Abbas, msemaji mkuu wa serikali, wakurugenzi kutoka wizara zote ikiwemo na wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa, wajumbe wa kamati ya maandalizi kutoka Mwalimu Festival, lakini naheshimu uwepo pia wa marais wote wa mashirikisho ya wasanii yote manne, wasanii wetu hapa nchini, viongozi wa dini mbalimbali mliokuja hapa na kutuombea dua, tunawashukuru sana. Waheshimiwa madiwani mliopata fursa ya kuja leo, wanahabari, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndugu wasanii, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kufika siku ya leo, siku ya tamasha letu ambalo hapo awali lilipangwa kufanyika siku ya kilele cha kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku ya tarehe 14 Oktoba 2019. Na kwa kuwa tuko hapa na kwa kuwa sherehe hii iliazimiwa kusherehekewa siku ya kumbukumbu yenyewe ya kifo, basi nawasihi tusimame sote kwa dakika moja tumuombee baba yetu, baba wa taifa. Mungu aweke roho ya baba wa taifa peponi. Amina. Kipekee kabisa, kwanza napenda kuwashukuru waandaaji wa tamasha hili la kihistoria kwa ajili ya kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika kukuza utamaduni na sanaa yetu hapa nchini. Ndugu washiriki, binafsi nimevutiwa mno na kitendo cha waandaaji wa tamasha hili kushirikisha mashirikisho yote manne ya wasanii, wasanii wenyewe, familia ya Mwalimu Nyerere pamoja na sisi serikali. Na kwa lugha nyingine, utaratibu huu umenikumbusha msemo wa wahenga wetu unaosema ukitaka kwenda haraka tembea peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali tembea na wenzako. Hivyo ninaamini kuwa masuala yaliyozungumzwa na viongozi walionitangulia wa mashirikisho Yamebeba hoja za wasanii na wadau wote wa sanaa hapa nchini. Uamuzi wenu wa kuandaa tamasha hili ni wa kizalendo na unaakisi na hasa nia yenu thabiti ya kuunga mkono jitihada zinazoendana na shughuli ambazo baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere alizifanya wakati wa uhai wake na kuwa fundisho kwetu tuliobaki. Lakini kabla sijaanza kueleza yale ya msingi, nyote mnajua kwamba leo mgeni rasmi ilikuwa awe Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alitamani sana kujumuika nanyi siku hii ya leo, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu ameshindwa kufika, na ameniagiza nimwakilishe na niwafikishie salamu zake kuwa yuko pamoja nanyi. Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na ubunifu wenu wa kuandaa tukio hili na akanituma kumwakilisha nikiwa pamoja na Mheshimiwa Spika wetu pamoja na Katibu Mkuu wa chama. Hii ni dalili kuwa serikali hii inawaheshimu sana, inawathamini sana na inatambua mchango mnaotoa katika taifa hili. Mheshimiwa Rais anayo matarajio makubwa juu yenu. Mmefanya kazi mzuri, anazitambua. Mtaendelea kushirikiana na serikali hii na yeye yuko na nyie, na anaamini tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Kwa ndugu wasanii, sasa tukae vizuri ili tuende pamoja. Ndugu wasanii, leo tukiwa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere, ni lazima tujue kwamba yeye ndio mwanzilishi wa kuimarisha sanaa na aliitumia vizuri sana kufikia malengo yake. Aidha, sote tunamkumbuka na tunatambua pia uamuzi wake wa kuunda Wizara ya Utamaduni mara tu baada ya Tanzania kupata uhuru wake mwaka 1961. Uamuzi huu uliwezesha Watanzania wenye makabila zaidi ya 120 kupendana, kushirikiana, kuwa wamoja na kuzingatia mila na desturi zao. Mwalimu Nyerere aliridhia uundwaji wa sera na filamu, utamaduni na kutunga sheria ya Baraza la Sanaa, na msaidizi wake Mzee Kawawa aliyekuwa msanii wa maigizo ambaye alijulikana kama Muhogo Mchungu. Yeye alikuwa ndo aliyebeba jukumu hili la kuitumia sanaa katika kuletea maendeleo hapa nchini. Sanaa ilitumika kama njia ya kufikisha ujumbe kwa wananchi, kama vile wakati wa kampeni za uchaguzi, kampeni za kupinga ukoloni, lakini pia kampeni za Watanzania katika kuungana pamoja na kujenga mshikamano wa pamoja na kuwa Watanzania wamoja. Hivyo kitendo chenu cha leo ni kitendo kinachopaswa kuigwa na tasnia nyingine. Ili ndugu washiriki, nimefuatilia kwa makini sana maelezo kutoka kwa msemaji wa awali, lakini pia kutoka kwa marais wote wa shirikisho. Napenda kuwajulisha kwamba serikali ya awamu ya tano imeendelea kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 yanayoitaka serikali kuhakikisha kwamba inaandaa sera na kusimamia sheria zinazohusu filamu, michezo ya kuigiza, muziki na ubunifu kwa lengo la kulinda maslahi ya wasanii. Leo tukiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa mbele yetu na Mheshimiwa Rais mwenyewe akiwa mwenyekiti, anaridhika na utekelezaji wa hatua hii tuliyoifikia kupitia wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Sanaa inayoongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe. Aidha, serikali iliunda idara ya sanaa inayojitegemea katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili kuiwezesha tasnia ya sanaa kukua na kuleta tija kwa wasanii wetu. Kadhalika, baada ya kupata maoni ya wadau, serikali ilianza zoezi la kutunga sera ya filamu, kupitia upya sera ya utamaduni pamoja na kurekebisha sheria za Baraza la Sanaa, sheria ya bodi za filamu pamoja na sheria ya mamlaka ya mawasiliano. Lengo la kupitia na kurekebisha kanuni za sheria zote zilizofanyiwa marekebisho pamoja na kuandaa miongozo mbalimbali ni kuwezesha tasnia ya sanaa kukua na kulinda haki na maslahi ya wasanii ambao ndio nyie leo hapa mko. Ndugu wasanii, binafsi nilipata nafasi ya kukutana na wasanii jijini Dodoma, lakini wote mnatambua ambavyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia alipoamua kukutana na nyie mwanzoni mwa mwaka 2017. Lakini nazo taarifa pia Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge, naye ashapata nafasi za kutosha kukutana nanyi kama wasanii wetu. Lakini pia mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole naye pia amepata fursa ya kukutana na nyie ili kuzungumza yaliyojiri. Lakini natambua pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda naye pia amepata fursa ya kukutana na nyie. Leo tunafurahi kuungana na viongozi akiwemo Mheshimiwa Job Ndugai ambaye pia yuko naye hapa, lakini pia katibu mkuu wetu Dr. Bashiru Ali kuwa ni miongoni mwa wote waliokubali leo kukutana na nyie. Ujumbe wangu kwenu ni kuwaonyesha tu kwamba serikali kupitia viongozi wake tunatambua mchango mnaotoa wasanii kwa taifa hili, na ndio kwa sababu sote tumewajibika kukutana na nyie. Hii pia ni fursa ambayo iliwawezesha wasanii kueleza yale yanayojiri, na ni fursa ambayo ilionyesha heshima mlioipata kutoka serikalini, upendo na thamani kubwa mlionayo ndani ya serikali yetu, na kupitia vikao hivyo kuliweza kujitokeza changamoto za tasnia hii ya wasanii. Na ndugu washiriki, niendelee kutumia fursa hii kuwafahamisha kuwa serikali tayari imeanza kufanyia kazi changamoto hizo. Moja ya hatua hizo ni kuangalia uwezekano wa kuziunganisha taasisi tatu za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Bodi ya Filamu na Chama cha Haki Miliki COSOTA. Lengo ni kuwawezesha wasanii kupata huduma za pamoja kwa muda mfupi zaidi. Na zoezi hilo la kuziunganisha taasisi hizi linasimamiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Viwanda pamoja na Biashara, likihusisha Chama cha Hati Miliki, Bodi ya Filamu, Baraza la Sanaa pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano. Tunaamini kuwa baada ya kufanikisha zoezi hilo, wasanii wetu watapata mirahaba yao ya kazi zao na kuweza kulindwa kamilifu, lakini pia kuchangia pato la serikali. Ndugu washiriki, leo tunakutana pia hapa ikiwa ni uzinduzi wa mpango mpya wa kuwa na wiki ya Mwalimu Nyerere Festival. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waandaaji na kutambua mchango mkubwa wa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kunyanyua utamaduni na sanaa nchini. Pia uamuzi huu ulituwezesha kutunza tunu zetu sambamba na kujifunza kuhusu utamaduni nyingine na madhara yake. Hivyo uamuzi wenu wa kumpa tuzo baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage ni wa kupongezwa sana. Kwa hiyo hongera zenu wasanii kwa kuanzisha hili. Nimefurahi pia kuona mnatambua mchango ya wazee wetu waliotangulia mbele za haki katika sanaa, akiwemo pia hayati Mzee Amani Abeid Karume wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mzee Rashid Mfaume Kawawa ambaye pia alifanya kazi kwa karibu na baba yetu wa taifa, lakini pia na marehemu Mzee Moses Nnauye. Ndugu washiriki, ni ukweli usiopingika kuwa tunapaswa kuwaenzi wazee wetu hao kwa kuendeleza mila, tamaduni na desturi zetu ambazo ni moja ya vichocheo muhimu vya uzalendo tulionao, hususan katika swala zima la maadili. Hali kadhalika tutumie tamaduni zetu kama nyenzo ya kukabiliana na changamoto za mmomonyoko wa maadili ambayo imechangiwa sana kwa kiasi kikubwa na kitendo cha kuzipa nafasi mila na desturi za kutoka nje na badala yake tukaacha mila zetu za hapa ndani. Ndugu washiriki, mtakumbuka nami kuwa wazo hili la kuwa na wiki ya Mwalimu Nyerere Festival limekuja wakati mwafaka, kwa kuwa taifa linahitaji njia nyingine ya kuhamasisha Watanzania kumwenzi baba wa taifa. Endapo tamasha hili litasimamiwa vyema, litakuwa ni nyenzo muhimu ya kutangaza fursa mbalimbali ikiwemo na utalii, biashara na huduma mbalimbali zinazotolewa nchini, lakini kadhalika litasaidia pia Kutangaza fursa za kazi za wasanii na hivyo kuwakwamua kiuchumi wasanii wetu. Na mwaka ujao tunaweza tukaboresha zaidi kwa tamasha hili kutoa fursa kwa wasanii kuja na kutangaza kazi zao na biashara zao wanazozifanya kwenye maeneo yao ili ziweze kupata masoko na watu walio na Watanzania wenyewe, lakini pia kutoka nje. Na napendekeza kwamba tukio hili kuanzia sasa lisherehekewe kila mwaka kwa tarehe ambayo secretariat itapanga, na isiwe siku ya tarehe 14, kwa sababu tarehe 14 kutakuwa na tukio maalum la kuzima mwenge lisije likakwaza sherehe yetu. Kwa hiyo secretariat itatoa tarehe ya kusherehekea kila mwaka, na wala msihofu kutualika viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais wetu, tutakuja kuungana na nyie siku hiyo. Baba yetu wa taifa amefanya mengi wakati wa uhai wake na mengi ameelezwa hapa, na Mheshimiwa mzee wetu Butiku ameeleza kikamilifu. Sikusudii kurudia kwamba hata msanii wetu Mrisho Mpoto ameeleza yale yote aliyofanya na baba wa taifa kwa niaba yetu sote. Kwa niridhie kusema kwamba ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba tunatumia sanaa kuleta maendeleo, kutumia sanaa kulifanya taifa hili liwe tulivu. Ndugu washiriki, kutokana na maudhui ya tamasha hili, napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya 5 itakuwa nanyi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kikamilifu na kunufaika na malengo mliojiwekea. Nitoe rai kwa waandaaji wa tamasha hili kufikiria uwezekano sasa wa kutoa taarifa kwa wasanii wote kujiandaa kabla ya siku ya tukio, ili kila mmoja apate fursa ya kuja kuonyesha kazi zake na kwa namna yote ambayo secretariat itapanga. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmebadili taswira ya sasa ya tamasha hili na hivyo kuliwezesha kuchangia ukuaji wa biashara mnazozifanya, utalii na shughuli nyinginezo za kiuchumi. Sanaa ina umuhimu mkubwa kwa jamii. Sanaa ni kioo cha jamii. Sanaa ni nyenzo ya kufikia hatua ya juu ya maendeleo. Hivyo kila msanii anao wajibu mkubwa kwa serikali katika kuleta maendeleo mbalimbali, na serikali ya awamu ya 5 inatambua mchango wenu katika kusukuma gurudumu la maendeleo, na wasanii mnawawezesha Watanzania kufahamu masuala mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali yetu. Na mimi nataka nikiri kazi mzuri mlioendelea kuifanya ya kuwahabarisha Watanzania juu ya kazi zinazofanywa na serikali yetu kwa ajili ya Watanzania. Ndugu washiriki, sanaa imeendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Kwa mfano, taarifa za Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2018/19 inaonyesha kuwa mchango wa sanaa kwenye pato la taifa umekuwa kwa asilimia 13.7. Hongera sana. Na viashiria vya ukuaji wa uchumi vinaonyesha sekta ya sanaa ni mojawapo ya sekta zinazoongoza kwa ukuaji. Na hii ina maana yake inatokana na mchango wenu ambao sasa na nyie mnashiriki kikamilifu. Sanaa imeweza kutoa ajira kwa wasanii wa fani zote na imemudu kujumuisha makundi ya vijana ambao pia wananufaika na fursa hizi. Wengine sanaa inawezesha kupata mtaji wa kuanzisha biashara nyingine kama vile studio, saluni, mama lishe, baba lishe. Na nimewahi kuona msanii mmoja dada yetu Bishilole akiwa kwenye mgahawa wake akitoa huduma ya chakula. Hongera sana Bishilole. Na alisema kupitia television, lakini alikuwa anazungumza Kiingereza. Alisema kwamba mtaji wa kuanzisha mgahawa ule umetokana na kazi za usanii. Kwa hiyo ni mfano mzuri, kila mmoja ajikite kwenye kazi hii imletee tija na aweze kupata mtaji wa kufanya na biashara nyingine, na huku ukiendelea na kazi yako ya usanii. Natambua wengi mmepata ajira kwenye eneo hili na mnafanya kazi zenu, na wengine pia mmefungua biashara nyingine kupitia mapato ya usanii. Jambo hili ndio ambalo sisi tunawasisitiza na wasihi muikuze sanaa kwa kushirikiana, kusaidiana na kuendelezana. Kuendelezana. Punguzeni migogoro miongoni mwenu ili tuikuze sanaa. Jamii ya Watanzania inawategemea na bado ina matumaini makubwa juu yenu. Ndugu washiriki, nikiwa hapa nimepokea salamu zenu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais sasa yuko kwenye television, amewasikia na sasa anasikia. Na mimi nataka niwahakikishie salamu hizi, pamoja na kwamba amezisikia, lakini bado nitazipeleka live. Sio kwa live hii, bali kwenda kwa uso kwa uso, ili nikamhakikishie kwamba hili ndio lilikuwa linasemwa kwenye ukumbi wa Julius Nyerere Hall lililoko hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tumezungumza mengi juu ya sanaa, na serikali ya awamu ya tano imetimiza wajibu wake kwa wananchi kama ilivyoahidi wakati wa kampeni ya urais. Na wakati wa kampeni ya urais, nyie mlikuwa washiriki wakubwa kwenye kampeni hizo. Mimi mwenyewe ni shahidi. Wasanii wengi mmeweza kutunga nyimbo za kumweleza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wasanii wengi mmeenda wenyewe jukwaani kwenda kumweleza mgombea wetu. Nilikutana na kundi la Mama Samia huko Nyangao, Lindi huko, kina Wema Sepetu walikuwa huko, kina JB wamesafiri kwa boda boda kutoka hapa mpaka Mbeya. Wakina Diamond na wimbo number 1 tumeusikia mzuri, kina Aslay nao pia na wasanii chungu nzima. Kwa hiyo serikali inajua kwamba na nyinyi mmeshiriki kikamilifu. Inawezekana pia ziko nyimbo mbalimbali ambazo zilitumika wakati huo. Nataka niwahakikishie tutaendelea kushikamana na nyie ili muendelee na kazi zenu, ikiwemo na kazi hiyo hapo tutakapofika, si ndio eh? Wasanii oye! Wasanii oye! Na nyinyi nyote ni mashahidi wa mambo ya kihistoria yaliyojitokeza kwa serikali chini ya uongozi shupavu wa jemedari wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tangu aingie madarakani. Hivi sasa Tanzania inaheshimika duniani kwa kasi ya maendeleo ya hivi sasa na imeendelea kupata wageni ikiwemo wawekezaji na watu mbalimbali ambao wanakuja kushuhudia mabadiliko tulionayo. Wapi wanapata taarifa hizi? Sisi tunatambua mchango wenu wa kuwahabarisha Watanzania na duniani kote kupitia sanaa. Wako wasanii mmeendelea kuimba mkionyesha kazi zilizofanywa na serikali. Ziko nyimbo nyingi zimetoka, kina Mzee Kiki nao wamefanya kazi kubwa, Toti, wakina Msechu, wakina Nandi. Kitu kingine nimekiona jana kinapita pita kwenye mtandao cha Beka, na wengine wengi, pamoja na kundi la Uzalendo ambalo linaimba na kuhamasisha Watanzania kuwa wazalendo. Jambo hili ni muhimu. Nimemwona pia Mbasha kwa mbali, na yeye pia naye ameimba wimbo wa Jembe, Msechu, Harmonize na wengine ambao pia wanaendelea kutunga nyimbo. Endeleeni kuhabarisha dunia kupitia sanaa. Hii mitandao yetu ya YouTube inafika huko kwa dakika 3, kwa dakika chache. Kwa hiyo tuendelee kutumia sanaa, tutumie mitandao hii kuwaambia nini Tanzania kinaendelea. Bado serikali inawategemea kwenye mambo mengi, ikiwemo na kuendelea kuhabarisha Watanzania kazi zinazofanywa na serikali yetu. Serikali ya awamu ya tano imethubutu na imechukua hatua kadhaa za kusaidia kujenga uchumi wetu ambao unakuwa vizuri zaidi. Hapa naona nitumie nafasi hii kuwakumbusha kidogo, kwa sababu najua wengine mnaenda kutengeneza kazi hizi za kuwahabarisha Watanzania. Moja, kushughulikia tatizo sugu la rushwa nchini. Kazi kubwa imefanywa ya kuhakikisha kwamba tunapigana na rushwa na nyie mmetuunga mkono. Lakini pia taarifa ya shirika la Transparency International maarufu kama Global Corruption Barometer Africa 2019 inaonyesha kuwa Tanzania inafanya vizuri zaidi kuliko nchi nyingine kwenye bara la Afrika katika kupambana na rushwa. Mapambano na mafisadi kwa kuanzisha idara ya mahakama ya mafisadi kwenye Mahakama Kuu. Hii ni utekelezaji wa ahadi yake yeye mwenyewe Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli akiwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Aliyatoa wakati akiomba ridhaa ya kuongoza nchi yetu, na hatua hii imesaidia sana kupunguza kasi kubwa ya wananchi wachache wenye nafasi serikalini au uwezo wa kibiashara kupora na kujilimbikiza mali za Watanzania wengine. Lakini pia tulibaini kwamba tuna watumishi hewa kwenye maeneo yetu ya kazi na tunapoteza fedha nyingi za kuwalipa watu ambao hawana sifa.
Lakini pia vyeti bandia vimetumika sana kupoteza mapato ya kitaifa. Kazi hiyo kubwa imefanywa chini ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na angalau sasa tumebaki na watumishi ambao kila siku tunafuatilia nyenendo za utendaji wao. Tumeendelea kushughulikia watumishi na viongozi wazembe, wasio waaminifu na wasiokuwa waadilifu pale inapohitajika ili kuongeza uwajibikaji na kuleta tija serikalini. Hali hii tunaanza kuiona sasa inaanza kutengamaa. Nidhamu mahali pa kazi sasa ipo, na heshima kwa watumishi kwenda kwa wananchi tunaona inaimarika, na hayo ndio malengo yetu. Nataka tuhakikishie watumishi, ili mradi wako kwenye serikali hii lazima wazingatie maadili ya serikali hii. Tunahitaji kuwa na watumishi waadilifu, waaminifu na wanaopenda kuwatumikia Watanzania. Na sasa hivi msamiati wa njoo kesho njoo kesho umekuwa historia. Serikali yenu kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tuligundua kwamba tuna safari nyingi za nje zisizokuwa na tija zinazopeleka makundi na makundi ya wafanyakazi. Tumezuia na kudhibiti. Anayekwenda nje sasa anakwenda kufanya kazi kwa maslahi ya Watanzania. Serikali yenu inaendelea kusimamia utaratibu wa makusanyo serikalini na kuongeza pato la taifa kutoka bilioni 900 ambazo tulizikuta mwaka 2015, sasa tunakusanya shilingi trilioni 1.3 mpaka 7. Tunaendelea kusimamia bajeti za serikali kwa na mwelekeo wa kugusa maisha ya Watanzania, hasa wa hali ya chini na maskini, na kupunguza kodi zenye kero kwenye shughuli zetu. Hata kwenye usanii tulikuwa na kodi nyingi za kero kero. Serikali yetu imeweza kuondoa kodi zenye kero zipatazo 57 ambazo pia wasanii pia mlikuwa mnakerwa nazo. Serikali yenu itaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha eneo hili la kodi mbalimbali ili kuleta mafanikio kwa wale ambao wameamua kujiajiri, kwa wale ambao wameamua kufanya biashara, ili wafanye biashara yao wakiwa na malipo machache ambayo pia yatasaidia serikali katika kuimarisha maendeleo yake. Ndugu wasanii wenzangu, na mimi pia ni msanii mwenzenu. Serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tumeanzisha miradi ya kimkakati mingi, na nyie mmeisema, mimi nataka niwape na hesabu ya fedha iliyotumika ambayo ni fedha kutoka ndani ya nchi, pamoja na mradi ule wa kiwanja cha ndege Jinia Terminal 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 722. Tunaendelea kujenga reli ya kisasa SGR, na nyie mmeshaenda kuona, wenye thamani ya shilingi trilioni 7.5. Mradi wa kufua umeme unaoendelea kujengwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji wenye thamani ya shilingi trilioni 6.5. Tunaendelea na ujenzi wa interchange pale Ubungo Junction una thamani mradi ule wa bilioni 247. Nataka tuanze ujenzi wa daraja kule Busisi, Kigongo Busisi kule mkoani Mwanza. Daraja lile litakuwa na thamani ya shilingi bilioni 699.2. Tunaendelea kujenga daraja letu hapa jijini Dar es Salaam, daraja la Sarenda lenye thamani ya shilingi bilioni 270. Tunaendelea na ujenzi wa barabara njia 8 inayotoka Kimara mpaka Kibaha. Barabara ile itakuwa na thamani ya bilioni 140. Tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya 552, zahanati 30, hospitali za wilaya 67, hospitali za mikoa 17, hospitali za mikoa 7, na tunaendelea ukarabati hospitali za zamani 21, na miradi hii yote ina thamani ya shilingi bilioni 322.6. Barabara zinazojengwa nchi nzima ambazo mjomba Mpoto amezisema kwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 2115. Hizi barabara zina thamani ya shilingi trilioni 5.37. Tunaendelea na ukarabati wa viwanja vya ndege kwenye viwanja 15 nchini kuwezesha ndege zetu kwenda kutua. Mradi huu wa ujenzi wa viwanja vya ndege una thamani ya shilingi trilioni 1.868. Tumenunua rada 4. Tumeweka rada Mbeya, Mwanza, hapa Dar es Salaam na Kilimanjaro kwa kuwezesha kufanya mawasiliano ya shirika letu na ndege zote za ndani na nje ya nchi. Mradi huu wa hizi rada ni wa bilioni 27.3. Tunajenga meli kwenye maziwa yetu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, ili kurahisisha usafiri wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Ujenzi wa meli hizi unagharimu shilingi bilioni 172.3. Tunaendelea na upanuzi wa bandari yetu ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga, lakini tunajenga bandari ndogo kule Kigoma inayoweza kutuwezesha kwenda nchini Kongo, na miradi ya bandari hizi zote ni za thamani ya shilingi trilioni 1.2. Mpaka sasa tumeshaingiza ndege 8, bado 3, lakini mradi huu nao wa kuleta ndege ni wa shilingi trilioni 1.03. Dr. Magufuli oye! Tanzania oye! Uchumi wetu safi. Hapa jijini Dar es Salaam tunajenga barabara za kuingia mitaani Mwananyamala, wapi huko Temeke, Kigamboni, wapi, barabara zote hizi za mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makonda, tumekutengea bilioni 690. Dr. Magufuli oye! Nani kama Dr. Magufuli? Nililazimika kuwaambia haya, nyie ndio mtakaowatangazia Watanzania, nyie ndio mtakaowahabarisha wale walioko nje ya nchi. Tunajua wako wengine wako nje ya nchi, kazi yao kuieleza vibaya Tanzania. Ni jukumu letu kama wasanii kuwahabarisha hao wanaodanganywa kwa kuwapa ukweli na wapelekeni na picha kama mnavyofanya. Wasanii oye! Dr. Magufuli oye! Tanzania mpya oye! Katika kufufua shirika letu la ndege, tutaka tuhakikishe kwamba kila airport iliyoko kwenye mikoa ndege hii inakwenda kutua. Na hivi karibuni tumeanzisha safari za kwenda Rukwa, Katavi. Rukwa tunajenga airport, lakini Katavi tayari ndege inatoka Dar inatua Rukwa, inakwenda Kigoma, inarudi Rukwa, inakuja Tabora, inakuja Dar es Salaam. Tanzania oye! Dr. Magufuli oye! Hayo ndio mafanikio ya Tanzania. Lakini tunaendelea kusimamia rasilimali zetu. Mheshimiwa Spika ameeleza vizuri hapa kwamba zamani tulikuwa tunaibiwa sana, lakini tumedhibiti na tumetungia na sheria. Kwa hiyo serikali yenu inaendelea kusimamia hili, na wafanyakazi wote tumewapa kazi hii, na Watanzania wote tunawataka tuwe walinzi wa maliasili zetu, zisitoke nje, ziendelee kutumika hapa nchini, ziwasaidie Watanzania wenyewe. Ndugu wasanii wote mnajua na Watanzania wote wanajua kwamba rais wetu wa awamu ya 5 amekuwa mtetezi wa wananchi wanyonge, maskini, walioonewa kwa muda mrefu, na hasa wanawake, kwa kuwasikiliza shida zao na kuagiza utatuzi wao kwa matatizo yao mara moja. Na hiyo ndio spirit ya serikali hii ya kusikia na kutenda, kupokea na kutenda tena mara moja. Tunaendelea kushughulikia migogoro ya ardhi inayosumbua Watanzania ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ananufaika na ardhi iliyopo nchini. Tumefanya maamuzi ya kuhamisha makao makuu na shughuli zake kupeleka Dar es Salaam, Dodoma. Leo Mheshimiwa Makonda hapa sasa ni mkoani. Makao makuu wapi? Dodoma. Makao makuu wapi? Dodoma oye! Hizo ndo maamuzi yaliyofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameanzisha mfumo na mtindo wa kukutana makundi mbalimbali kuwasikiliza, kama ambavyo alipata nafasi ya kuwasikiliza na nyie, na naamini atakuja kupata nafasi ya kuja kuwasikiliza yale yote mlionayo. Utamaduni huu umewezesha makundi mbalimbali ya wafanyakazi kupitia vyama vyao, viongozi wa dini, Wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, lakini pia wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka kwenye ngazi za wilaya, watendaji wa serikali mpaka watendaji wa kata. Malengo yake Mheshimiwa Rais ni kutaka kujua huko chini nini kinaendelea. Kwa hiyo mtakapopata fursa hiyo, basi mtajipanga vizuri kupitia waheshimiwa marais wa mashirikisho haya yote manne kuorodhesha zile changamoto. Lakini pia serikali hii, pamoja na kwamba makundi yako mengi na tunaendelea kukutana nayo na rais anaendelea kukutana nayo, ofisi zetu bado ziko wazi kwa ajili yenu kwa kuwasikiliza na kuwahudumia. Na hili nirudie tena kuwaagiza ofisi za mikoa, za wilaya, kata na vijiji ziendelee kufungua milango kuruhusu Watanzania kwenda kusema shida zao, na mara watakapofika wapokelewe, wasikilizwe na wahudumiwe. Na Watanzania msisite kutuambia mahali ambako hampokelewi, hamsikilizwi wala mhudumiwi. Jambo hili tunaendelea kulisimamia kwa maslahi ya Watanzania. Lakini pia tunaendelea kusogeza huduma muhimu kwa wananchi, ikiwemo kuendelea na ugharamiaji wa elimu ya msingi bure na kuendelea utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na kuendelea na ujenzi wa ukarabati wa vituo ambavyo nimevieleza vya afya. Tunasambaza umeme mpaka ngazi ya vijiji. Jana nilikuwa nawaambia Watanzania pale Dodoma, Mheshimiwa Rais anataka kuona kila nyumba ya Mtanzania inawaka umeme. Hata kama nyumba hiyo ni ya tembe, lazima iwake umeme. Na Mheshimiwa Rais amepunguza bei kupitia mpango wa kusambaza umeme vijijini. Huko vijijini watapata umeme kwa bei ya rahisi ya shilingi 27,000 tu. Na Watanzania hawa ambao Mheshimiwa Rais anaamini kabisa hawana uwezo, wanyonge, maskini, nguzo kwenda kwenye nyumba yake zitakwenda na waya bure. Kwa hiyo wasanii wenzangu, nyie mko Dar es Salaam, umeme mnaupata, sasa tupeleke umeme kwa shangazi, kwa bibi, ili naye aweze kugusa ukuta tu apate mwanga. Tanzania oye! Dr. Magufuli oye! Ndugu wasanii, kutokana na kazi kubwa na hatua hizi ambazo serikali imechukua chini ya rais wetu Dr. Magufuli za kuboresha maisha ya Watanzania kwa muda huu wa miaka 4 tu, nami naungana kabisa na wasanii kuona umuhimu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Pongezi hizi kama nilivyoahidi nitazifikisha kwa lengo la kumtia ari na nguvu dhidi ya wale wote wenye nia mbaya juu yake, ili rais wetu aendelee kufanya kazi kwa maslahi ya Watanzania walio wengi. Wito wangu kwa Watanzania ni kuendelea kumuunga mkono rais wetu. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii sote, kila mmoja mahali alipo. Tuendelee kuwa waadilifu na waaminifu na mali za umma ili kila Mtanzania aweze kunufaika nazo. Na tuendelee kuwajali wengine wasiokuwa na uwezo kwenye maeneo yetu. Tuendelee kuwasikiliza tunaowaongoza na kutatua kero zao. Tuipende nchi yetu na kuwajibika ipasavyo bila kuwasukuma ili kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini zaidi sasa tuendelee kumwombea rais wetu. Ndugu wasanii, katika risala yenu mmegusia swala la kuwa na mfuko wa utamaduni. Mfuko wa utamaduni. Natambua wizara ilikuwa na mfuko huko, lakini mfuko mnaoomba sasa, najua ule wa kwanza ukufanya kazi vizuri. Mfuko mnaoomba, nataka niwaambie wasanii, serikali yenu ni sikivu na imewasikia juu ya mfuko, na mfuko huu lazima tuunde tena humu humu ndani. Na kwa sababu nimesema tunaunda humu ndani, basi meza kuu mkae tayari, lazima tuuanzilishe mfuko humu ndani.
Lakini inaweza kuwa sio meza kuu peke yake, na nyie yeyote anayetaka kuunga mkono kuuanzilisha leo awe tayari kuja kuonyesha nia kuunga mkono mfuko huu. Mfuko huu kwa wasanii ni muhimu sana. Ni sisi wasanii hatukuwa tayari kuwa na mfuko kwa sababu hatukujua tufanyie nini. Marais wa mashirikisho, huu mfuko ni kwa ajili yenu na wasanii wote nchini. Na kwa kweli mfuko huu tukiimarisha na kuusimamia vizuri, mtaona manufaa yake. Serikali itawaunga mkono na inawaunga mkono kuanzishwa kwa mfuko huu. Sasa mimi naanza na meza kuu. Mimi naanzilisha kuweka milioni 5 hapa. Ili sasa mfuko huu tuuanzilishe. Nataka tuanze, twende, nitakwenda tagusa yeyote anayetamani, anayewiwa mfuko huu uanze, awe tayari kuja kuleta alicho nacho. Na hapa leo si mnajua nimeleta na muhimili Muhimili wa bunge kwa niaba ya bunge wote huko. Mnamjua mwenyewe. Nani huyo? Mheshimiwa Ndugai. Mpigieni makofi kwanza. Mheshimiwa Spika, hapo ulipokaa kuna kisemeo. Bonyeza tu, tuambie na wewe unaweka ngapi katika hili. Makofi tena.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo langu wako Wasukuma wawili hapa, Mheshimiwa Msukuma na Mheshimiwa Masha, wameniandikia karatasi kabla hujaninyanyua hapa, wananiambia ukiitwa usimame. Sasa mimi nawaambia hapa nimesimama, mheshimiwa, yaani hamuoni kama nimesimama? Eti wananiambia mimi mrefu sana, wana matatizo sana hao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kupoteza muda wako, waheshimiwa wabunge kama wabunge wamenituma kwamba tunachangia shilingi milioni 5.
Pigeni makofi tena Mheshimiwa Spika.
Na mimi mwenyewe milioni 5, kwa hiyo milioni 10.
Waheshimiwa wabunge wameahidi kuchangia shilingi milioni 5. Na yeye mwenyewe amesema ngapi hizo? Mambo si ndo hayo? Bado tunakwenda. Hapa leo tumekuja na mwenye ilani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tena amekuja mtendaji mkuu, kama mamilioni anatuza yeye.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naahidi tutachangia milioni 4. Mimi mwenyewe nitachangia 500,000 na ndugu Polepole Mwenezi atachangia 500,000. Kwa hiyo jumla tutachangia milioni 5.
Piga makofi mengi kwa katibu mkuu wa chama.
CCM, CCM, CCM.
Haya, meza haijaisha eh?
Bado.
Twende tusiende? Pamoja na kazi mzuri anayoifanya nani? Pamoja na kazi mzuri anayoifanya kuratibu shughuli za sanaa nchini, Si mwingine ni Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge waziri. Haya, tuambie maneno mheshimiwa.
Mheshimiwa, nifikiri pengine Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli sitaki nikuangushe kwa sababu mimi mwenyewe ndio nasimamia hili swala. Mimi na wenzangu wizarani pale tutahakikisha na sisi tunaweka juu ya meza shilingi milioni 5.
Mmezisikia eh? Kutoka kwa mlezi eh? Shilingi ngapi?
Milioni 5.
Jumla ngapi? Safi kabisa. Niseme nisiseme? Nataka nimlete.
Mzanzibari. Mzanzibari.
Tumekuja sote hapa.
Ndio. Ndio.
Hii shughuli ni yetu hii, lazima tuchangie sote. Kwa hiyo nimkaribishe sasa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Karume, kiongozi wetu, karibu.
Wasanii oye! Pale nilipokuwa na salimiana na nyinyi nilisema kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alipounda wizara hii alisema atamtafuta mtu mashuhuri kusimamia shughuli, na hajakosea. Sasa na mimi nataka kuchangia, lakini kwanza nikafikiri nikawa na hapana, siwezi kuchangia zaidi ya kaka yangu, lakini pia siwezi kwenda chini. Waziri ni waziri tu, milioni 5.
Sasa naona nataka kumuita kanipiga jicho huyo. Sijui hataki nimuite. Sasa nikipiga jicho ananikimbia. Sasa namleta kwenu. Najua amefanya kazi mzuri, amekutana na wasanii miaka mingi, anakimbia wakati wote na nyie, lakini leo lazima muunge mkono waziri mkuu. Si mwingine ni kiongozi wetu wa mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda. Tafadhali karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati unapanga kuniacha nilikuwa na furaha kwa sababu umenikabidhi kazi nyingi sana za huku under carpet huku. Hapa Dar es Salaam tunajua namna tunavyokutana huku. Kwa nilijua umeniacha niendelee kuzitatua hizi ndogo ndogo, lakini nimepata nguvu baada ya kumwangalia katibu mkuu wangu Dr. Bashiru, nami nakuunga mkono kwa milioni 5.
Jembe, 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 jembe.
Niseme simu eh? Niseme nisiseme? Kwani nyie mmejua nimepokea simu kutoka wapi?
Kwa rais. CCM.
Haya, nikiwa hapa nimepokea simu kubwa. Simu hii sio nyingine, ile ile. Anasema amefurahi sana kusikia viongozi mkichangia. Mheshimiwa Spika, Katibu Mkuu, mawaziri, mkuu wa mkoa, na yeye anasema wasanii ni watoto wake, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema ametenga, anatuletea shilingi 100.
C C M CCM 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 Washa CCM.
Magufuli baba lao.
Raisi, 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 Raisi.
Dr. Magufuli oye! Wasanii oye! Kwa kweli hata mie nilikuwa natokwa na mchozi kidogo kwa furaha tu kwa kuona mapenzi ya rais wetu kwa wasanii wetu kwa kuchangia donge hili nono la shilingi milioni 100. Na baada ya kusema haya sasa, si kwamba sitashuka huku, lakini nitatoa maelekezo baadaye, nitakuja kwa mmoja baada ya mwingine. Niendelee kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipokuja hapa alizungumzia swala la mikopo kwa wasanii. Nataka niwaambie, serikali yetu imeweka utaratibu mzuri sana wa wajasiriamali wote nchini kupata mikopo. Moja ya utaratibu tulioweka ni pale ambako tumezungumza na mabenki haya yetu loko, NMB, CRDB, NBC, Azania, TIDB, TDB, Tanzania Post Bank, TPB, ziweze kukopesha wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa kwa riba ndogo. Hilo ni eneo moja. Eneo la pili, tuna mifuko mingi tumeianzisha, iko kwenye wizara mbalimbali yenye kiwango cha fedha cha kukopesha wajasiriamali. Wasanii ni sehemu yao ya hao wajasiriamali, na yenyewe imetakiwa kutoa utaratibu wa namna Watanzania watakavyomudu kupata mikopo hiyo. Lakini tuna eneo hili la halmashauri zetu za miji, majiji na manispaa na wilaya ambazo tumewataka halmashauri kutenga fedha 10% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya wajasiriamali. Huko nyuma mfuko huu halmashauri hizi walikuwa wanatoa kwa hiari yao, lakini Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliamua kuweka sheria, na sasa kutoa fedha hizo sio hiari, ni lazima kwa sababu ya sheria. Halmashauri zetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, ukichukua Ilala, Temeke, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni, ni halmashauri ambazo zinapata makubwa ya ndani.
Na ameeleza zinazalisha mpaka bilioni 3, 4, 5. Haziwezi kushindwa kutenga milioni 500 kwa ajili ya wajasiriamali wanaowajua ambao wanajishughulisha, ikiwemo wasanii wetu. Pamoja na maelekezo tuliyoyatoa, narudia tena kuyatoa kwa wakurugenzi wote nchini, fedha iliyoamriwa na Bunge itolewe kwa mujibu wa sheria, 10%, ambayo 4% kwa vijana, na vijana kwa wanawake, wavulana na wasichana, lakini pia kwa wanawake maalum 4% na ndugu zetu wenye mahitaji maalum au walemavu 2%. Fedha hizi kwenye makundi haya, na wasanii mpo wasanii kwenye eneo hili, na ni nchi nzima. Msanii yoyote kwenye halmashauri yoyote, naye pia ni mdau, ni mjasiriamali anayepaswa kupata fedha hizi kama mkopo, na mkopo huu hauna riba. Ukichukua milioni 2 utarudisha milioni 2, ukichukua milioni 10 utarudisha milioni 10. Nazitaka halmashauri ziondoe urasimu wa kuwasilisha barua na kupokelewa barua hizi kutoka kwa wajasiriamali wetu. Nazitaka halmashauri sasa, kama walidhani wasanii sio wajasiriamali, watambue kwamba wasanii na wao ni wajasiriamali ili nao wapate mkopo. Na fedha zipo, wanakusanya kila robo mwaka, wanazifungasha zile mamilioni, wanatoa. Kwa mwaka wa fedha huu wa 2019-20, Julai Septemba tayari wana fedha. Tulitarajia mwezi Oktoba watatangaza ili watu wajasiriamali muende mkiwemo wasanii. Kuna kusanyo la mwezi wa 10 mpaka 12, fedha itapatikana na lazima watangaze. Mkisikia matangazo nendeni mkakope. Sasa wakuu wa mikoa kote nchini, simamieni halmashauri zinatoa mikopo hii kama ambavyo tumeelekeza. Wakuu wa wilaya wenye hizo halmashauri, simamieni kwa fedha hizi zinatoka zinakwenda kwa wajasiriamali. Wasanii na wao ni sehemu ya ujasiriamali, nao lazima wapate pia mikopo hiyo. Na viongozi mlio kwenye maeneo hayo, simamieni matangazo haya yanakuwa ya wazi, kila mmoja anayasikia. Na kwa kuwa idara ya maendeleo ya jamii, idara ya ustawi wa jamii iliyo kwenye halmashauri zinatambua haya makundi, ni lazima na yenyewe iratibu makundi haya, kila kundi liweze kupata fedha hizi. Kwa mwaka mzima tuna uwezo wa kutoa mitaji kwa wajasiriamali wadogo, wakati hata wakubwa, ili kufanya biashara zao. Kwa ndugu wasanii, kwenye eneo hili liko wazi kabisa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutasimamia kwa pamoja kuhakikisha kwamba hizi fedha zinawafika wasanii pia. Ndugu wasanii wenzangu, nikiwa namalizia hotuba yangu leo, naomba niwakumbushe lile la tarehe 24 kesho kutwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni haki yako ya kimsingi kabisa ya kwenda kumchagua kiongozi wa serikali ya mitaa, kijiji na kitongoji. Kampeni zinazindua tarehe 17. Ni wakati wako kwenda kusikiliza anataka kusema nini, lakini mpime kama kweli anaweza kuleta maendeleo. Tunataka tupate viongozi wenye uwezo wa kufanya kazi na spidi hii ya Dr. John Pombe Magufuli ishuke mpaka kule kijijini. Nataka tupate viongozi kweli wenye huruma na wanaowaongoza, wenye upendo na wanaowaongoza, wenye mapenzi mema na wananchi. Kama wasanii, nashukuru tumeona kazi zenu. Hata Mheshimiwa Mgogo Mchungu nimemwona anakitangaza serikali za mitaa. Lakini hata binti yetu Ima, aitwa nani? Kadogo kadogo kadogo. Mai, naye pia ni msanii, anatufanyia kazi mzuri sana Mai, mpigeni makofi mtoto wetu. Amebeba mkoba, anatoka shuleni, anasimama, anahojiana na bwana mmoja hivi, anamwambia umeshajiandikisha, kapiga kura. Kwa hiyo endeleeni wasanii kuieleza tarehe hii, kuhamasisha Watanzania waende wakapige kura.
Nataka tuhakikishie ulinzi, utulivu na amani ipo mpaka siku ya kupiga kura. Hakuna atakayeshinikizwa, hakuna atakayelazimishwa, kila mmoja aende kwa hiari yake na hakutakuwa na vurugu. Nenda kituoni, pata karatasi, weka alama kwa unayemtaka, ingiza kwenye box, rudi nyumbani kafanye kazi zako. Lakini pia nilipokuwa naendelea hapa nilisema, Waheshimiwa marais wa mashirikisho, sisi leo tumeanzisha mfuko huu. Tumepata shilingi ngapi leo? Milioni 135. Milioni 140? Haya. Nirudie tena kuwaasa, nyie ni ndugu moja, nyie ni familia moja. Fanyeni kazi kama wamoja. Serikali tunawategemea sana. Hata mkituona tuko bize bize huko, tunatambua uwepo wenu. Tunatamani tuone mkiendelea vizuri. Mmetangaza taifa hili vizuri sana, na wengine saizi wanakwenda huko wanafanya kazi zao wakitangaza taifa letu. Waheshimiwa marais, kila shirikisho pangeni utaratibu wa kukutana na watu wetu kuona changamoto wanazozikabili tuziondoe, tubaki timu moja. Na mimi nataka niwaambie, ofisi yangu iko wazi. Mnapokuwa na jambo msisite, mje. Najua mwezi kwenda kwa mheshimiwa yetu, mwache na mambo ya kimataifa. Hii mambo ndani ya taifa haya acha tuhangaike nayo. Wasanii ni watu muhimu sana. Ofisi za mikoa ziko wazi, za wilaya ziko wazi. Najua mko kule, nenda semeni, tatizo leo litatatuliwa tu. Lakini pia tunahitaji mshikamane pamoja. Huu mwanzo wa leo wa kuanzisha mfuko huu, mkiendelea kuwa moja mtapata tija zaidi. Maanake hapa sasa tayari watu wamehamasika, wanataka kutoa fedha zaidi. Na mimi nataka nimalize, lakini simalizi sasa mpaka tuone zote zije. Na haya yote ni mapenzi tu. Na anayekuja sasa ni msemaji mkuu wa serikali, Dr. Abbas, anataka kusema maneno. Huyu ni msemaji mkuu wa serikali, yaani kila kitu anakisemea yeye. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wasanii oye. Nitaka nitanie tu kwanza humo ndani Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko watu watatu tu ambao tunatumia neno mkuu. Ni wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, namuona katibu mkuu wa chama na mimi msemaji mkuu. Kwa hiyo na nyuma yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu pia na maafisa habari na wasemaji mbalimbali wa serikali kwenye wizara, taasisi za umma na mikoa. Kwa umoja wetu tutatoa shilingi milioni 3 kuchangia mfuko. Asante.
Tunakushukuru sana msemaji mkuu wa serikali, na kwa sababu tuko watatu tu, basi umefanya yale ya watatu tu. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, yeye ameshawakilishwa na katibu mkuu wa chama. Labda kama katibu wa mkoa ana neno. Mheshimiwa Mwenyekiti hawezi kusimama hapa, anasimama katibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda kwa sababu katibu mkuu kashasema, mimi niseme kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi na wilaya tutatoa milioni 3.
Vizuri. Katibu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa DC, vipi mbona unaficha macho? Haya, Mheshimiwa DC, tumpigie makofi DC wetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mimi ofisi yangu tutatoa milioni 1. Naomba niwashawishi na wenzangu katika mkoa huu wilaya zingine 5, kila mmoja atoe milioni 1 ili tufikishe milioni 5.
Zitakuwa ngapi jumla? Milioni 5 eh?
Mimi ya kwangu moja, lakini wao nitawashawishi na wenyewe watoe hiyo. Ili kila mmoja atoe.
Tuna uhakika watatoa eh?
Watatoa.
Si wana wasanii kule nako.
CCM oye na Magufuli oye, watatoa.
Haya, asante asante. Nashukuru sana. Hapa tunaye waziri wa serikali ya awamu ya 4, waziri mstaafu maarufu Mheshimiwa Masha. Tafadhali Mheshimiwa Masha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya familia yangu, mke wangu Stella na mtoto wangu Chela ambaye yuko hapa, sisi pamoja na kwamba mimi sasa hivi kama ulivyosema ni mstaafu wa zaidi ya miaka 9, wiki ijayo nitamtafuta mdogo wangu Mheshimiwa Paul Makonda, nitamletea milioni 1 cash ili afikishe.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Sasa nimeona pia hata msanii mmoja ananyosha kidole hivi, mchungaji wetu Masanja. Naona ulinyosha kidole, ulikuwa umenyosha? Anasema alikuwa hajanyosha, basi nimeacha. Haya, mwache aseme, mpe kisemeo. Tumeimisi yako.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa najikuna lakini kwa sababu umeniona nitapunguza kwenye mchele pale na mimi nitoe 50,000.
Tunakushukuru sana. Unapunguza kwenye mchele pale. Vizuri. Dada Monalisa alipokuja hapa aliomba serikali iongeze watumishi kwenye sekta ya sanaa. Ili nimempa Mheshimiwa Waziri, ni jukumu lake kuomba kibali ili apate watumishi. Dada Monalisa aliendelea kwa kusema mabadiliko ya sera kwa vyombo vyake baadaye pia viendelee kuundiwa sheria. Waziri amelitake note na ataweza kushughulikia hili, aandike mswada wa maeneo yote ambayo nyie wasanii mmeonyesha kunahitaji kuwekwa sheria. Waziri ataleta bungeni. Mheshimiwa Msukuma yupo na ameendelea kusukuma sana issues za wasanii wote nchini, kwa hiyo naamini na yeye atasimamia pia. Dada Monalisa alisema utaratibu mzuri wa kupata bima kwa wasanii unahitajika kwa sasa. Nataka niwape faraja kwamba Wizara ya Afya kupitia kitengo chake cha bima afya kinaendelea kukamilisha utaratibu wa mwisho wa kuweza kuitangaza viwango vya bima afya mbalimbali zitakazowezesha Watanzania yeyote kwenda kulipia na kuwa ni mwanachama wa bima afya na kuweza kutibiwa kuanzia zahanati mpaka hospitali ya Muhimbili kote nchini. Mbali ya mipango tulionayo sasa, uko mpango wa watumishi, najua huwa huwahusu sana, lakini uko mpango wa wananchi wote ambao unaratibiwa na halmashauri na mikoa, wakati mwingine kwenye maeneo mnakotoka, inaitwa CHF, ambayo pia yenyewe unalipia, unatibiwa mwaka mzima, wewe na mkeo au na mumeo na wategemezi wanne. Waweza kuwa watoto wako, kama huna unachagua yeyote wanne kwenye familia yako, unanufaika na bima hiyo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo utakuwa unalipia kila mwaka ili kujihakikishia unapata tiba. Lakini hii inayokuja ni mzuri zaidi kwa sababu ikitangazwa, wewe unalipa, unapata kadi yako, unamlipia yeyote anapata kadi yake, na unatibiwa popote wakati wowote unapopata shida. Mwishoni mwa mwezi huu tangazo hilo litatoka. Kwa hiyo wasanii basi mtaungana na pamoja. Uliposema sanaa ni kazi nyenzo, ni kweli na sisi tunakiri, na ndio kwa sababu leo niko mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuhakikishia kwamba serikali inajua kwamba sekta ya sanaa ni ajira tosha, sekta ya sanaa ni biashara pia, sekta ya sanaa ni eneo linalohamasisha maendeleo ndani ya jamii husika, na kwa nchi mnafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kutambua na kuheshimu mchango wenu kama wasanii hapa nchini. Sasa mwisho kabisa niwashukuru wale wote ambao mmeshiriki kuandaa shughuli hii yote ya Mwalimu Festival ambayo pia tunaizindua mwaka huu, na sasa tumekubaliana kila mwaka tutakuwa na tukio hili, Na tukio la mwakani litaratibiwa kwa upana zaidi. Huko nje kutakuwa na mabanda mbalimbali ya wasanii, au mnaweza kuleta yeyote kuja kuonyesha kazi mbalimbali. Umetoa santuri zako, zilete pale watu wazione. Mna filamu zenu za maigizo, zilete kwenye banda lenu. Kwa hiyo marais wa mashirikisho mnaweza kuratibu mabanda hayo ili mlete kazi zenu, Watanzania sasa waweze kuzipata kwa urahisi, ili mweze kujipatia mapato kupitia hiyo. Lakini pia wako watu wa mataifa ya nje, tutaitangaza kitaifa na kimataifa ili nao waje. Sasa hivi Tanzania tunakwenda mbali sana, tuna compete na mataifa hayo. Tunahangaika tuna Uturuki kidogo, lakini tunaenda. Lakini tunaenda vizuri. Picha zetu tunaona uhuru, si nini nini, vinaenda vizuri. Kwa hiyo endeleeni kuandaa kazi zenu. Kwa hiyo mwakani tutaisherehekea tena. Na sisi tutakuja kushiriki na nyie kwa pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana wote ambao mmeandaa. Najua maandalizi haya yalikuwa chini ya kamati inaongozwa na mkuu wa mkoa na makamu mwenyekiti, mkuu wa wilaya, katibu, Mheshimiwa Rais, ambaye pia ni mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na wale wote ambao wamechangia. Nimeona mabango mbalimbali ya wachangiaji. Nimemwona TTCL na mkurugenzi yuko pale, NBC, na mabenki yote, CRDB Bank, Jambo na wote ambao mko hapa, tunatambua mchango wenu katika kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaamini mwakani mtaendelea kutuunga mkono. Tuendelee kufanya kazi pamoja. Na sasa baada ya kusema hayo, nitamke sasa kwamba tamasha hili la Mwalimu Festival kwa mwaka huu 2019, tamasha ambalo limepata mafanikio makubwa na mapokeo makubwa kwa kuanzisha na mfuko wa utamaduni ambao sasa tumeshakusanya zaidi ya milioni 140 na kitu. Nitamke rasmi kwamba nimelifungua rasmi. Wasanii oye! Mwalimu Nyerere Festival oye! Mwalimu Nyerere Art Festival oye! Asante sana kwa kunisikiliza.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefungua rasmi tamasha hili la Mwalimu Nyerere Arts Festival kwa mwaka 2019 na ametoa wito kwamba tamasha hili lifanyike kila mwaka, na mwakani ametoa rai kwa wanaohusika na kamati husika basi waliandae mapema, tarehe ipangwe vyema na serikali ipo pamoja nao.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yako nzuri, ukimwakilisha Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na uzinduzi wa Mwalimu Arts Festival. Na hivi sasa naomba nitumie fursa hii kumkaribisha
Lakini pia ameongoza katika kukusanya michango ya fedha katika mfuko wa utamaduni ambao umeundwa rasmi hii leo, mfuko wa utamaduni, na zimechangwa fedha jumla ya shilingi milioni 143,050,000.
Adrian Nyankamale ambaye ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Tafadhali tumia dakika 2 tu. Karibu.
Mheshimiwa Rais peke yake amechangia milioni 100.